Good afternoon.
Habari za mchana.
Shalom.
Shalom.
Habari. I'm going to say some few Swahili words
Nitaenda kunena maneno machache ya Kiswahili
to connect with you.
ili tupate kuunganika.
There is a saying that
Kuna msemo unasema kwamba
if I speak to you the language that you learn,
nikizungumza nanyi katika lugha ambayo ninyi mmejifunza au mnaoifahamu, nitakuwa nazungumza moja kwa moja na fahamu zenu,
I'll be speaking to your brain. And you'll be trying to figure me out.
na utajaribu kunipata vizuri.
But if I speak to you
Lakini kama nikinena nawe katika lugha
in a language that you grow up in,
ambayo umeikulia,
then I'm speaking to your heart.
hapo nanena na moyo wako.
Amen?
Amina.
So today,
Kwa hiyo siku ya leo
I want to speak to your heart.
nataka kunena na mioyo yenu.
I want to speak from my heart to your heart.
Nataka kunena kutoka moyoni mwangu kuja moyoni mwenu.
Amen.
Amina.
Nitaanza kwa kuwapongeza bibi na bwana harusi.
Amen. Amina.
Hongera.
Amen.
Mungu awabariki. Nina furaha sana kwa ajili yako.
Amen.
Did I do right?
Kwa ajili yenu.
Kwa ajili yenu.
Yeah. Yes.
Okay.
Amen.
I pass, right?
Nimefaulu eh?
So I just want to speak to you this afternoon
Kwa hiyo ninataka tukuongea nanyi mchana huu kutoka moyoni mwangu kuja katika mioyo yenu.
from my heart to your heart. Amen.
Amina.
I want to let you know
Nataka mfahamu kwamba mimi ni mmoja wenu.
I'm one of you. Amen.
Amina.
On behalf of my wife,
Kwa niaba ya mke wangu dada Moriel, dada Henriette na familia yangu,
Sister Henriette, and my family, I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ,
na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
who made us acceptable to God
ambaye ametufanya sisi tukubalike mbele za Mungu kwa kazi yake iliyokamilika pale msalabani.
by his finished work at Calvary. I greet you also on behalf of my pastor,
Na wasalimu pia kwa niaba ya mchungaji wangu ndugu Mike Walls ambaye yuko Marekani, US.
Brother Mike Walls in the U.S. Since this occasion
Katika hili tukio ni kwa ajili ya harusi,
is about wedding, and this is a mirror
na hichi ni kioo
of what all saints in Jesus Christ are waiting for,
kuhusu kile ambacho Yesu Kristo anakingojea,
the marriage of the Lamb.
ndoa ya mwana kondoo.
So this afternoon, I want to say something
Kwa hiyo mchana huu nataka kusema kitu fulani
about marriage.
kuhusu ndoa,
And my topic
na somo langu
will be the Lord Jesus Christ,
itakuwa ni Bwana Yesu Kristo,
Keeper of Marriages. Keeper.
yeye ndio mtunzaji wa ndoa. Haleluya.
Only the Lord Jesus Christ
Bwana Yesu Kristo, hakika Bwana Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kutunza ndoa.
can keep marriages. So that's what we're going to be talking about this afternoon.
Hicho ndicho tutakaweza kuzungumzia mchana huu.
I would like us first to read the scripture,
Na sasa napenda tusome andiko
Matthew 19,
Mathayo 19
verse 3 to 6.
mstari wa 3 mpaka wa 6.
Now this is Jesus talking here.
Sasa ni Yesu anazungumza hapa.
The Pharisees also came unto him,
Mafarisayo akamwendea
saying tempting him, and saying unto him, Is it lawful for a man to put away his wife for every cause?
wakimjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
And he answered and said unto them,
Akajibu akawaambia,
Have ye not read
hamkusoma
that he which made them
Hamkusoma kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
at the beginning made them male and female,
aliwaumba mtu mume na mtu mke,
and said, for this cause shall a man leave father and mother
akasema kwa sababu hiyo mtu au mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na mamaye,
and shall cleave to his wife,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa ni mwili mmoja.
and their twain shall be one flesh. Wherefore
Hata wamekuwa
they are no more twain, but one flesh.
si wawili tena, bali mwili mmoja.
What therefore God have joined together,
Basi alichounganisha Mungu,
let no man put asunder.
hebu mtu asiwatenganishe.
Amen. Now, I would like us to read Genesis 2.
Nataka tusome Mwanzo 2, Mwanzo 2,
Genesis 2 from verse 18
Mwanzo sura ya pili kutoka mstari wa 18 mpaka 24.
to 24. Genesis 2 verse 18.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 18.
And the Lord God said,
Na Bwana Mungu akasema,
it is not good
si vema
that a man should be alone.
huyu mtu awe peke yake,
I will make him an helpmeet for him.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Amina.
Now, I would like you to follow
Nataka mfuate
how God is speaking.
jinsi Mungu anavyonena.
If you follow how God is speaking,
Kama ukifuata kile Mungu anachonena, ndivyo
that is how he wants us to act.
anavyotaka sisi tutende.
So God looked, God created everything,
Kwa hiyo Mungu alitazama, Mungu aliumba kila kitu.
but Adam was alone.
Adamu alikuwa peke yake, lakini ndani ya Adamu kulikuwa na Hawa.
But in Adam was Eve. But God said, it's not good for Adam to be alone.
Mungu akasema si vema kwa Adamu kuwa peke yake.
So you will think
Kwa hiyo unawazia
that when God said that,
wakati Mungu aliposema hivyo,
he was going to immediately
angefanya tu pale pale, angemleta Hawa,
bring Eve out.
akamleta Hawa.
But after God said that,
Lakini baada ya Mungu kunena hayo, angalia kile alichokitenda.
see what he's doing. Okay, verse 19.
Mstari wa 19.
And out of the ground,
Bwana Mungu
the Lord God formed every beast of the field.
akafanyiza kutoka katika nchi kila mnyama wa msituni.
Where is Eve?
Hawa yuko wapi?
But God says not good for Adam to be alone.
Na Mungu alisema si vema Adamu awe peke yake.
But he says start creating beasts.
Badala yake anaumba wanyama.
Follow him very well.
Mfuatilie kwa vizuri.
God formed every beast of the field
Mungu akaumba kila mnyama msituni
and every fowl of the air and brought them unto Adam to see what he would call them.
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
And whatsoever Adam called every living creature,
Kila kiumbe ambacho Adamu alichokiita,
that was a name thereof.
hiyo ndiyo ilikuwa jina lake.
And Adam gave names to all cattle
Na Adamu akatoa majina kwa wanyama wote
and to the fowl of the air
na kwa ndege wa angani
and to every beast of the field.
na kila mnyama wa mwituni.
But for Adam, there was not found an helpmeet for him.
Lakini Adamu hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Where is Eve?
Yuko wapi Hawa?
Amen.
Amina.
So you see what God was doing?
Unaona kile Mungu alichokuwa akifanya?
God was beginning to show Adam
Mungu alianza kumwonyesha Adamu
what it means
kile alichomaanisha kuwa na mwenza.
to have a companion. God brought all the animals to Adam.
Mungu akaleta wanyama kwa Adamu.
Adam saw that there were two each,
Adamu akaona wote wanyama walikuwa wawili wawili, mwanamume na mwanamke.
male and female. So God began to show Adam,
Kwa hiyo Mungu alianza kumwonyesha Adamu,
I'm going to give you something
na taenda kukupa kitu fulani kitafanana na hicho.
and to be like that. So you are going to learn to live with somebody else who will be your companion.
Kwa hiyo unaenda kujifunza kuishi na mtu mwingine ambaye atakuwa ndiyo mwenza.
Amen.
Amina.
So God, when Adam looked at the animal that came pair by pair,
Kwa hiyo Mungu, Adamu alipoangalia wale wanyama wanakuja wawili wawili,
Adam was sad.
Adamu alikuwa na huzuni.
Adam realized they came two by two.
Adamu aliona wanakuja wawili wawili, lakini vipi kuhusu mimi?
But what about me? Okay, now that God saw in Adam's heart
Sasa Mungu akaona ndani ya moyo wa Adamu ile huzuni, akamfanya apumzike, alale.
the sadness, then he put him to sleep. Let's read verse 2 and verse 21.
Mstari wa 21,
And the Lord God caused a deep sleep,
na
21,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
to fall upon Adam,
ukamwangukia Adamu naye akalala.
and he slept. And he took one of his ribs
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja na akafunika nyama mahali
and closed up the flesh instead thereof.
pake, na ubavu
And the rib which the Lord God has taken from man
ambao alioutwaa katika Adamu
made he a woman.
akaufanya mwanamke
Now look what he said, and brought her unto the man.
na akamleta kwa Adamu au kwa mwanamume.
You see how a father walked the daughter
Unaona jinsi baba anavyotenda kazi, ndugu,
to the groom?
katika lile kundi.
That's what God did with Eve to Adam.
Kile anachomfanyia bwana harusi ndicho Mungu alichomfanyia Adamu.
God was the first father
Mungu yeye ndio alikuwa baba wa kwanza
to walk his daughter
kumpeleka binti yake,
to his groom.
kumpelekea mume wake.
Amen?
Amina.
And Adam said, this is now bone of my bones
Na Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa wa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu, na ataitwa mwanamke kwa sababu alitoka kwangu, ametoka kwa mwanamume.
and flesh of my flesh, and she shall be called woman, because she was taken out of me. So Adam understood
Kwa hiyo Adamu alielewa
that him and his wife,
yeye na mkewe ni kitu kimoja.
they are one. Amen?
Amina, ni kitu kimoja.
They are one. Amen?
Amina.
Therefore, shall a man
Kisha mwanamume
leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife,
atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja.
and there shall be one flesh. You see, Adam said that. Adam said that.
Adamu aliona, alisema hicho.
But 2,000 years later, or maybe up to 4,000 years later, here comes the Lord Jesus Christ,
Miaka 4,000 baadaye hapana kuja Bwana Yesu Kristo, Mungu katika mwili, na akasema hayo.
God in the flesh, and said that. Amen?
Amen.
In the Hebrew, when something is said twice,
Katika Kiebrania kitu fulani kinachoitwa viwili, kitu kinachozungumzwa na kurudiwa tena mara mbili ni kwa kusisitiza.
it's for emphasis. So God was emphasizing
Kwa hiyo Mungu alikuwa akisisitiza
that husband and wife, they are one.
kwamba mume na mke ni mmoja.
Amen?
Amina.
All right? Let us pray.
Tuombe.
Dear precious Lord Jesus,
Bwana Yesu Kristo wa thamani mpenzi, tumesoma maandiko.
we read the scripture. Only you can give us the interpretation.
Ni wewe tu peke yako unaweza kutupa tafsiri.
Only you can make the word alive to us.
Wewe tu peke yako unaweza kulifanya neno liwe hai kwetu.
So, Father, I pray this afternoon
Kwa hiyo Baba, naomba mchana huu kwamba Roho Mtakatifu wako aje
that may your Holy Spirit come and quicken the word to our hearts.
na akalihuishe neno ndani ya mioyo yetu.
Dear precious Lord Jesus,
Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, naomba kwamba utanipaka mafuta mimi kusema kitu
I pray that you anoint me to say something that will help your children here tonight.
ambacho kitawasaidia watoto wako usiku wa leo.
If I should say anything that will not be in your order,
Kama ningesema kitu chochote ambacho hakiko katika utaratibu wako, unayo nguvu kufunga kinywa changu
you have the power to shut my mouth and turn my mind somewhere else.
na kubadilisha ufahamu wangu kuelekea sehemu nyingine.
Father, All what I'm looking for
Baba, Kile ninachotarajia
is to let the Holy Spirit walk through me to say something that will help your children tonight.
ni kumwacha Roho Mtakatifu atende kazi kupitia kwangu kusema kitu fulani ambacho kitawasaidia watoto wako jioni hii, ili kwamba kwa pamoja tukupe heshima, tukupe utukufu, tukusifu, tulibariki jina lako takatifu na tutakuabudu wewe.
So that together we give you honor, we give you glory, we give you praise, we will bless your holy name, and we worship you. For we ask it in Jesus Christ's name.
Kwa kuwa tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
What is it?
I will be going to say we have got 1 hour to preach.
Sure, yeah. I'll try to be very short.
Tajaribu kufupisha.
Amen.
Amina.
So this afternoon, I'll try to be very simple
Kwa hiyo mchana huu tazungumzia kwa urahisi tu na si kwa mrefu sana, kwa urefu sana.
and not too long. If I'm too long, you will not remember what I said.
Kama tarefusha mtakumbuka nitakachosema.
Amen.
Amina.
Today is a great day.
Siku ya leo ni siku iliyo kuu.
Today is a happy, joyous day for Abraham and Irene.
Leo ni siku ya furaha sana kwa Abraham na Irene.
It's the beginning of their journey together.
Ni mwanzo wa safari yao kwa pamoja.
And the most important thing
Na kitu cha muhimu sana katika nia zao sasa
on their mind now is to tie the knot. To tie the knot.
ni kuweka kile kifungo, kuvalishana pete.
The ring. All right?
Amina.
That's the most important thing on their mind now.
Hilo ni jambo muhimu sana katika fahamu zao sasa.
Amen?
Amina.
And enjoy themselves.
Na wafurahi wenyewe
And be presented as husband and wife.
na wakabidhiwe kwenu, wawakilishwe kwenu kama mume na mke.
Amen?
Amina.
So Abraham and Irene,
Kwa hiyo Abraham na Irene,
I would like to share a few things with you
napenda kuwashirikisha mambo machache ambayo yatawasaidia katika safari hii ambayo mnaianza siku ya leo.
that will help you in this journey that you are starting today. And soon, you'll be presented to the public
Na mara tu mtawakilishwa katika kadamnasi
as Mr. and Mrs. Salim.
kwamba ni kama ni Bwana na Bibi Salim.
Amen?
Amina.
So, Abraham and Irene,
Kwa hiyo Abraham na Irene,
please listen carefully.
msikilize kwa makini.
Amen?
Amina.
My precious wife, Sister Henriette, and myself, we've been married now for 34 years.
Mke wangu wa thamani dada Harriet na mimi mwenyewe ndoa yetu tumefunga sasa na miaka 34.
Going to 35 June next year.
Ikifika mwezi wa 6 mwakani ni mwaka 35.
We were married on June 22nd, 1991.
Tulioana tarehe 22 mwaka 91 mwezi wa 6 mwaka.
We have four children,
Tuna watoto wanne,
3 boys and 1 girl.
wavulana wawili na msichana mmoja.
Amen?
You say three girls, three, oh.
3 boys
Wavulana watatu na msichana mmoja.
and 1 girl. Amen?
Amen.
And by God's grace, we became friends with Brother Jackson and Sister Neema Pallangyo
Na kwa neema ya Mungu tumekuwa marafiki na ndugu Jackson na dada Neema Pallangyo nilipokuwa kitenda kazi nikifanya kazi Dar es Salaam mwaka 2005 mpaka 2006.
when I worked in Dar es Salaam in 2005 to 2006. But God had a purpose that today, December 7,
Lakini Mungu alikuwa na kusudi kwamba siku ya leo tarehe 7 Disemba mwaka 2024 kwamba ningekuwa hapa.
2024, I'll be here. Amen. So God put us all here for a purpose.
Kwa hiyo Mungu alituweka sote kwa kusudi.
Amen.
Amina.
I'm not here to tell you what a great husband I am.
Siko hapa kukuambia kwamba mimi ni labda mume mkuu sana.
Or I'm not here to tell you what a wonderful woman my wife is.
Wala siko hapa au kukuambia kwamba mke wangu ni bora sana.
Even though to me, my wife is the most wonderful woman in the world.
Ingawa kwangu mimi mke wangu ndio mke bora sana duniani.
But what I want to tell you, it was a majestic hand of God,
Kwa hiyo ninachotaka kukwambia wewe ni heshima ya mkono wa Mungu.
the Lord Jesus Christ, that held us together
Bwana wetu Yesu Kristo ametuweka pamoja
For 34 years.
Kwa miaka 34, kwa nguvu zake, kwa upendo wake, neema na rehema.
By his power, through his love, grace, and mercy. So God helped my wife
Kwa hiyo Mungu alikuwa na mke wangu
and helped me.
na akanishika na mimi
And as a father holding two children,
kama baba, nikishikilia watoto wawili, Mungu akitembea nasi kwa miaka 34.
God walked with us for 34 years. Amen.
Amina.
As long as we let him
Ili mradi tulimwacha yeye awe katikati yetu akitushikilia sisi sote, hapo tungeweza kuenenda vizuri, tungetembea mpaka kumilele pamoja naye.
be in the middle, holding both of us, then we can walk. We can walk into eternity with him. Amen.
Amina.
He promises,
Alituahidi sisi,
I will not leave you and I will not forsake you.
sitawaacha ninyi wala sitawapungukia.
So, if you allow him
Kwa hiyo kama ukimruhusu yeye kuwa yeye ni kichwa cha nyumba yako, atawashikieni wote wawili na
to be head of your house, he will hold both of you and you're going nowhere. And you are not going, you'll be going with him, you go with him to eternity.
hamtaenda popote, bali mtaenda naye mpaka kwenye umilele.
Amen?
Amina.
So the Holy Ghost between you is a true unifying power.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu katikati yenu, hiyo ndiyo nguvu ya kweli iliyowaunganisha.
Amen?
Amina.
And every day from today, you must invite the Lord Jesus Christ
Na kila siku kutokea siku ya leo ni lazima mumwalike Bwana Yesu Kristo awe ni kichwa katikati ya nyumba yenu na kumkubali yeye kama Bwana.
to be the head of your house and accept him as the head. Let me give you an example.
Ngojeni niwape mfano.
I can invite Brother Adam to my house, but maybe I just do it.
Naweza kumwalika ndugu Adam aje nyumbani kwangu, lakini ninaweza kuwa nimefanya hivyo, bali huyo ndugu Adam yuko hapa, lakini wala simkubali sana, lakini nimefanya tu kumuonyesha kwamba amekuja nyumbani kwangu.
Yeah, Brother Adam is here. I didn't really accept that. But I'm just doing it to show that he came to my house. That's how many times we invite Jesus, but we don't really want him there, really.
Ndio mara nyingi tunamwalika Yesu, lakini si kwamba tunamtaka sana hapo nyumbani.
Amen? But what I'm talking about, when you invite him to be the head, you accept him to be the head.
Amina. Lakini ninachozungumzia, unapomwalika yeye kuwa kichwa na umkubali awe kichwa cha nyumba yako.
And if you accept him to be the head, then you surrender everything to him.
Kama ukimkubali awe kichwa cha nyumba yako, kisha unasalimisha kila kitu kwake.
Amen.
Amina.
Over 34 years,
Kwa zaidi ya miaka 34, mke wangu na mimi tumejifunza mengi ya kutosha kutoka katika makosa yetu.
my wife and I, we learned a lot from our mistakes. What am I trying to say?
Ninachojaribu kusema,
We all make mistakes.
sote huwa tunafanya makosa.
God doesn't hold us for our mistakes,
Mungu hatushikilii kwenye makosa yetu,
but he wants us to learn from our mistakes
lakini Mungu anataka tujifunze kutoka katika makosa yetu na kuwa bora zaidi.
and to be better. Amen?
Amina.
When mistakes happen,
Kwa hiyo makosa yanapotokea, unatumia hilo kosa kama ni fursa kuwa bora zaidi.
you use that as an occasion to be better. Amen?
Amina.
I made a lot of mistakes,
Mimi nafanya makosa mengi,
but I learned from them.
lakini najifunza kutoka makosa yangu.
Even though I made many mistakes,
Hata kama nafanya makosa, shauku
my desire, my strong desire
yangu kabisa yenye nguvu wakati wote ilikuwa ni kumpenda mke wangu na kumridhisha.
all the time has been to love my wife and please her. So I was constantly
Kwa hiyo nilifanya wakati wote najifunza namna ya kumfariji au kumridhisha mke wangu.
learning how to please her. Amen?
Amina.
Because marriage, God is the one who created marriage.
Kwa sababu ndoa, Mungu ndiye, yeye ndiyo aliye chanzo ama aliyeumba ndoa.
Amen?
Amina.
And when Adam and Eve, they sinned, God has been doing everything to redeem them.
Wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi, Mungu alifanya kila kitu ili kuwakomboa wao.
Amen? And that's an example to me that no matter what happened, I have to do everything I can
Amina. Na huo ni mfano kwangu mimi. Na kwa kawaida inapotokea, naweza nafanya kila kitu nachoweza kufanya ili kumridhisha mke wangu.
to please my wife.
It doesn't mean that I'm successful all the time,
Haimaanishi kwamba mimi nafanikiwa kila wakati, lakini ndani yangu hii inabidi hiyo ndiyo shauku, na hicho ndicho nataka kukifanya.
but in me has to be the desire that that's what I want to do. And when God sees that desire in you,
Na Mungu anapoona shauku hiyo ndani yako, Abraham, wakati Mungu atakuona shauku hiyo ndani yako, kwa hiyo unafanya kwa bidii zote kumridhisha mke wako, Mungu ataifanya hilo litimie.
Abraham, when that God sees that desire in you, that you are doing your very best to please your wife, God will make it happen. And Irene, when God sees that you are doing your best to please Abraham, God will make it happen.
Na Irene, na Mungu anapoona unafanya kadri unavyoweza kumridhisha Ibrahimu, Mungu atalifanya litukie.
Amen.
Amina.
Brother Branham said, but before I get there, let me say this.
Ndugu Branham anasema, okay, unaona
You see, marriage is a test of will.
ndoa ni jaribio la utashi.
That's what marriage is.
Hicho ndoa ilivyo ndivyo ilivyo.
People who cannot stand the test,
Mtu ambaye hawezi kusimama katika majaribu,
the first time things begin to go bad,
mara tu anapoanza kurudi nyuma,
they say, oh no, I'm out of here.
basi kama naondoka.
Amen?
Amina.
But I want you to know, marriage is a test of will.
Lakini nataka mfahamu, ndoa ni jaribu la uradhi wako.
And they say, where there's a will,
Na anasema kama kuna utashi,
there'll be a way.
na kila siku kutakuwa na njia.
Amen?
Amina.
Brother Branham said, now, right now, before you're married, everything is just fine and dandy.
Ndugu Branham anasema sasa hivi sasa, kabla mjaoana, kila kitu ni kizuri, kinafurahisha.
Amen?
Amina.
But after you get married,
Lakini baada ya kufunga ndoa, sasa shida na majaribu ya maisha yanaingia.
then the toils and trials of life come in. They are what the people we call mtoto, watoto.
Watu watakuja, mtoto, watoto wanapoanza kuja, majaribu yanaanza.
When they begin to come, all the trials start. Amen?
Amina.
That's when the test of will starts.
Hapo sasa ndio jaribio la utashi linapoanza.
Amen?
Amina.
Brother Branham said, that's when you've got to be so in love
Ndugu Branham anasema hapo ndipo mnapaswa muwe katika mapenzi au kupendana sana, ili kwamba katika hali hiyo bado mnaelewana.
that you understand one another. When you are disappointed in her,
Wakati wewe unapomvunja moyo na yeye anakuvunja moyo, bado mnaelewana mmoja kwa mwingine.
she's disappointed in you, you still understand one another. Amen?
Amina.
Marriage is about carrying one another.
Ndoa
Carrying.
ni kubebana mmoja kwa mwingine.
In Hebrew, the word to marry means nasa.
Katika Kiebrania wanapotaka kuoa inamaanisha wanaita nasaa.
Nasa. Nasa means I'm carrying you.
Oho, na kubeba na kuchukua.
Amen?
Amen.
So, marriage is about carrying one another.
Kwa hiyo ndoa ni kuhusu ni kubebana mmoja kwa mwingine.
Amen?
Amina.
When you come to Jesus Christ, He carries you every day.
Unapokuja kwa Yesu Kristo, anakubeba wewe kila siku.
Amen?
Amina.
Abraham and Irene,
Abraham na Irene, na mtakapofunga ndoa siku ya leo, mnapaswa
as you get married today, you have what is called
kile kinachoitwa mnao ule upendo wa fileo.
filial love. Filial love, in fact, is what we call infatuation.
Upendo wa fileo hasa ambao
You know infatuation? Like a strong desire
ni shauku kuu
or a passion
au subira au kukipendelea kwa ajili ya mtu fulani au kitu fulani, lakini hicho huwa hakidumu.
or admiration for somebody or something, but it doesn't last long. Amen?
Amina.
They said that,
Anasema hivi,
you see today, divorce is a very common thing.
unaona siku ya leo kupeana talaka limekuwa ni kama jambo la kawaida.
Amen?
Amina.
They say, when they love you,
Wanasema nakupenda wewe, inachukua miaka miwili tu.
it only lasts 2 years. After 2 years, if Christ is not there,
Baada ya miaka miwili, kama Kristo hayuko hapo,
You will see life become difficult.
Utaona maisha yamekuwa magumu.
The people cannot stand each other anymore.
Watu hawawezi kuvumiliana mmoja kwa mwingine hata kidogo.
So there has to be something
Kwa hiyo inabidi kiwepo kitu zaidi ya kile unachosema nakupenda.
more than the I love you. Amen.
Haleluya.
I'm going to say something that may sound hard,
Naenda kusema kitu fulani ambacho kitaonekana kama ni kigumu, lakini ni kweli.
but it is true. When two people get married,
Wakati watu wawili wanapofunga ndoa, hawa wawili hakika
the two really don't love each other yet from the heart.
hawapendani mmoja kwa mwingine kutoka moyoni.
Amen?
Amen.
First, they see each other,
Kwanza wanaonana mmoja kwa mwingine, wanawaziana mmoja kwa mwingine, wanachunguzana mmoja kwa mwingine na kusema tutaenda kufunga ndoa.
they talk to each other, they analyze each other, and say, we are going to get married. Amen?
Amina.
Love is in the heart.
Upendo uko ndani ya moyo.
That's where the Holy Spirit dwells.
Hapo ndipo mahali Roho Mtakatifu anapokaa.
So, when you say, I love you, well, Abraham, you said, I love you to Irene.
Kwa hiyo unaposema nakupenda,
Irene said, I love to Abraham.
Abraham unaposema nakupenda Irene na Irene anasema nakupenda Abraham, ni mbegu
Is a seed you planted in your mind.
unaipanda akilini mwako.
Amen?
Amina.
Now that seed,
Na hiyo mbegu,
you must transplant that seed
na unabidi uihamishe hiyo mbegu kutoka kwenye akili ije kwenye ufahamu wako hapa moyoni.
from your mind to your brain. Amen. I'm sorry, you must transplant the plant from your brain to your heart. I'm sorry.
Unabidi uhamishe hiyo mbegu kutoka hapa akilini kwako kichwani ije moyoni.
That seed that was planted in your mind,
Hiyo mbegu ambayo ilikuwa imepandwa akilini
you have to transplant that
inabidi uihamishe, uipande upya ndani ya moyo,
into your heart, where the Holy Spirit of God
mahali ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu anapokaa.
dwells. When you transplant
Unapohamisha hiyo mbegu, ukahamisha hiyo mbegu, ule upendo kutoka kwenye akili zako kuleta katika moyo wako,
the love from your mind to your brain, then that defines you,
sorry, hiyo inakutambulisha wewe kama mume na mke
as husband and wife when you tie the knot.
mnapofunga ndoa.
Amen?
Amina.
And then you stand before God and you pledge.
Na kisha unasimama mbele za Mungu na unatoa nyapo, unaapa.
You say, for better, for worse,
Unapoapa kwamba katika ubaya, katika wema, mpaka mauti itutenganishe.
till death do us part. That pledge, you can only say it from the heart.
Hicho kiapo unaweza kukisema tu kutoka moyoni mwako.
Amen?
Amina.
And as any seed,
Na kama mbegu nyingine yoyote, unapopanda mbegu inabidi uimwagilie.
when you plant a seed, you have to water it. If you don't water the seed, it will die.
Kama uimwagilie ile mbegu itakufa.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So that love seed you transplant in your heart,
Ule upendo ambao mbegu umehamishia kwenye moyo wako,
that love seed
ule upendo mbegu
have to find the right bedding ground
inabidi ipate mahali pazuri ama udongo mzuri wa kupandwa, mahali ambapo unaweza kumwagilia maji na upendo kwa mmoja kwa mwingine.
where you can water it with love for one another. You must nourish it.
Mnatakiwa muifurahie hiyo, na kisha upendo huo, upendo
And that love will grow into a fruitful,
utakuwa na matunda, upendo wa kweli ambao unaitwa agapao, upendo wa Mungu kutoka moyoni mwako.
true love that we call the agape love. The love of God from the heart. Amen?
Amina.
Now, this is a lifelong process.
Sasa hii ni mchakato wa maisha yote au mwenendo wa maisha yote
Amen? That you must diligently
ambayo kwa uaminifu utafute na kukamilisha
seek after and pursue through prayer, devotion,
kwa maombi na kwa kujitoa kikamilifu na kwa kutafakari.
and meditation. One crucial requirement
Jambo hasara muhimu linalohitajika
for you to succeed
kwenu ninyi ili mfanikiwe ni kuwa
is to have a teachable heart.
na moyo unaoweza kufundishika.
When your wife tells you something, honey, look at this,
Wakati mume mkeo anakuambia kitu fulani, mpenzi, hebu angalia hiki, inabidi uwe na moyo ambao unakuambia hebu nimsikilize.
you should have a heart that tells you, let me listen. When Abraham tell Irene something,
Wakati Abraham anamwambia Irene kitu fulani, Irene inabidi awe na moyo, hebu ngoja nisikilize
Irene must also have the heart to let me listen and understand.
na kuelewa.
You see, they say when two people are talking,
Unaona? Kwa wakati watu wawili wanazungumza, wakati mwingi
most of the time, we don't answer questions.
huwa hatujibu maswali.
We react.
Tuna kama tunainuka kinyume.
Like somebody tell you something, we don't take time to understand what they say.
Mtu anakuambia kitu fulani, badala ya kuchukua muda kutafakari na kuelewa kile anachokisema, wewe unazuka tu pale pale.
And we react. Maybe
Pengine
Irene comes to Abraham
Irene amekuja kwa Abraham na Irene akisema kitu fulani,
and Irene says something. Abraham didn't hear,
Abraham hakusikia, lakini analipuka.
and we react. Oh, no, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Maybe Abraham go to Irene,
Pengine Abraham anaenda kwa Irene, anasema kitu fulani,
says something, and she said, no, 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 no.
anasema hapana, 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 hapana.
That's called reaction.
Huko ni kulipuka.
For you to answer something,
Kwa wewe ili ujibu kitu fulani,
if I ask you, if I come to you and I ask you a question,
kama nikija kwako nikakuuliza swali,
where is the church?
kanisa liko wapi?
You have to first understand the question I ask
Kwanza inabidi uelewe swali nilokuuliza.
before you can tell me,
Kabla hujaniambia mimi, nenda moja kwa moja nakata kulia.
go straight and turn right. But if I ask you where the church, and you didn't hear what I said, you say, I don't know.
Kama nikuuliza kanisa liko wapi na hujasikia ninachosema, asijui.
So they say most of the time, people react.
Kwa hiyo mara nyingi watu huwa wanalipuka
They don't listen.
badala ya kusikiliza.
But if you listen, then you can think
Lakini kama ukisikiliza, kisha unaweza kuwazia na ukatoa jibu.
and then give an answer. So the success of a marriage,
Kwa hiyo mafanikio ya ndoa
you have to listen to one another.
inabidi msikilizane mmoja kwa mwingine.
Amen.
Amina.
Now, sometimes I know that men,
Wakati mwingine mwanamume tunaweza kuwa na ile kama maringo.
we can have pride. And sometimes when our wife says something,
Wakati mke anakuja anakuambia kitu fulani,
maybe we may react.
pengine huwezi kulipuka, lakini wakati uko peke yako, haleluya, pengine unaweza kulipuka pale, lakini ukibaki peke yako, hebu wazia, kumbuka kile alichokwambia
But when we are alone, think about what she said and have humility
na uweze kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu, kumrudia mke wako na kumpa jibu sahihi.
to go back to your wife, now to give the answer. And if you have answer wrong,
Kama ulitoa jibu lisilo sahihi,
with humility, you ask forgiveness.
kwa unyenyekevu unaenda kumwomba msamaha,
And that goes also both ways.
na hiyo inaenda pande zote mbili.
Amen?
Amina.
Now, in Genesis
Sasa hapo kule Mwanzo 1:26, Mungu alisema alituumba sisi kwa mfano wake.
1:26, God said he created us in his image. But what type of image?
Mfano wa aina gani?
Is God a tall man?
Je, Mungu ni mrefu?
Is he a short man?
Je, Mungu ni mfupi?
Is he white?
Je, ni mweupe au ni mweusi?
Is he black? Is he yellow?
Je, ni wa njano?
Is he red?
La, ni mwekundu?
So what type of image is God talking about?
Kwa hiyo ni mfano wa namna gani ambao Mungu anauzungumzia?
Amen?
Amina.
God was talking about people who can represent him.
Mungu alikuwa akizungumzia watu ambao watamwakilisha.
So today, Abraham and Irene, when God called you, he called you to have a relationship so you can represent him.
Kwa hiyo siku ya leo Abraham na Irene, wakati Mungu amewaita ninyi, aliwaita ninyi muwe na mahusiano ili kwamba muweze kumwakilisha yeye.
Amen?
Amina.
He calls you so you can love one another.
Kwa sababu mtapendana mmoja kwa mwingine.
Amen?
Amina.
Every person on this earth
Kila mtu hapa ulimwenguni au katika uso wa nchi hii, yeye ameitwa kwa kusudi.
is called for a purpose. How long more do we have? How long more do we have?
Time. I didn't see where we started. I didn't see.
Okay.
The deacon.
Where's the deacon? I don't want to go over time. Okay. All right. Now, yeah.
Wait, time keeper wetu. Sasa
Everyone that God put here
Kila mtu ambaye Mungu amemleta hapa duniani ni kwa kusudi, na kusudi ni kuishi kwa ajili yake.
is for a purpose. And the purpose is to live for him. Outside of God, there's no life.
Nje ya Mungu hakuna uzima.
Amen?
Amina.
Outside of life, outside of God, you are dead and you live in darkness.
Nje ya Mungu umekufa na unaishi gizani, kwa sababu Yesu ni nuru pekee.
Because Jesus is the only light that light the life of every man that comes to this earth.
Haleluya, ni nuru na nuru ya kila mtu ajaye katika uso.
So, Abraham and Irene, as you're getting married today,
Kwa hiyo Abraham na Irene, na mnapofunga ndoa yenu siku ya leo, Yesu Kristo yeye ni nuru
Jesus Christ is a light that will guide you through this dark world we are living in.
ambayo ataongoza nyinyi katika ulimwengu wa giza mnaoishi.
Amen?
Amina.
God wants to use you as his billboard.
Mungu anataka kuwatumieni ninyi kama ubao wake mkuu wa matangazo.
Amen?
Amina.
Now, when you travel on the road,
Mnaposafiri barabarani, mnaona lile bao kubwa, bango kubwa.
you see billboard. Sometimes they put nice food
Pengine wameweka picha ya chakula kizuri, inakufanya wewe unasikia njaa.
and it make you're hungry. But the board didn't talk to you.
Lakini lile bao halizungumzi nawe, lakini unajisikia una njaa.
But you feel you're hungry. And that's why God wants you, Abraham and Irene,
Ndio maana Mungu anakutaka wewe Abraham na Irene
to be to people around you.
kuwa lile bango kati ya watu wanaowazunguka.
You see, the board, the billboard,
Lile bango kubwa
somebody designed it.
mtu fulani labda alitengeneza.
So Abraham and Irene, God designed you.
Kwa hiyo Abraham na Irene, Mungu aliwaunda nyinyi,
He brought you together.
amewaleta pamoja,
As you live together with God in between you, then with you not saying anything,
na mnapoishi pamoja na Mungu kati yenu, kabla nyinyi hamjazungumza chochote,
other people will look at you
watu wale wa kando kando watawatazameni ninyi na watasema
and they will say, we want to be like them.
tunatamani tuwe kama hawa.
You don't have to say anything.
Wala huna haja ya kusema kitu.
Amen?
Amina.
Now, who is Abraham?
Abraham ni nani?
He's the son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Who is Irene?
Irene ni nani?
Irene is the daughter of God.
Ni binti wa Mungu.
You see, if a wife mistreat her husband, mistreat,
Unaona? Kama mke akimtendea vibaya mume, baba huyu mume hatafurahia.
the father of the man will not be happy. The same way, the husband mistreat the wife, the father of the wife will not be happy.
Na njia namna hiyo hiyo, kama mume atamtendea vibaya mke, baba wa mke hatafurahi.
Okay, now, who is the wife father?
Sasa baba huyu mke ni nani?
Who is the husband father?
Na baba yako ni nani?
God.
Ni Mungu.
So when you mistreat each other,
Wakati mnapotendeana vibaya, nani ambaye hafurahii?
who is not happy? God.
Mungu hafurahii. Right.
So, as you're dealing with one another,
Kwa hiyo mnapohusiana moja kwa mwingine, mume unaposhughulika na mkeo, inabidi kwanza uwaze na nashughulika na Mungu.
husband, as you deal with your wife, you all have to think, I'm dealing with God. The same way, God, for the first time, walked his daughter to Adam.
Namna hiyo hiyo Mungu kwa mara ya kwanza alimchukua binti yake akampelekea Adam.
God is giving you his daughter.
Mungu anakupa yeye, anakupa wewe binti yake.
So when you're dealing with her, you have to always think, I'm dealing with Almighty God.
Unakuwa unaposhughulika naye, inabidi uwazie, nashughulika hapa na Mungu Mwenyezi.
He sees everything I do.
Anaona kila kitu ninachotenda, anaona mawazo yangu, anaona kilichoko moyoni mwangu.
He sees my thoughts. He sees what is my heart. And Irene, when you're dealing with Abraham, you tell yourself, I'm dealing with a son of God.
Na Irene, unaposhughulika na Abrahamu, ujiambie mwenyewe, mimi niko hapa na mwana wa Mungu.
Amen.
Amina.
God, his father, sees everything in my heart, sees everything in my mind.
Mungu baba yake anaona kila kitu choko moyoni mwangu, chochote katika akili zangu.
With that, you two treat each other
Kwa hilo ninyi wawili mtahudumiana mmoja kwa mwingine, mtaheshimu,
with respect and reverence.
mtakuwa mkishughulika, mtakuwa pamoja kwa heshima na taadhima.
You treat each other with love.
Mtakuwa mkihudumiana kwa upendo.
Now, you see, we always sing the song, to be like Jesus.
Unaona? Wewe wote tunaimba nyimbo kuwa kama Yesu.
God is not going to send an angel
Mungu asingeweza kutuma malaika kuwafanya ninyi mwe kama Yesu.
to make you like Jesus. But he put you together, husband and wife,
Amewaweka pamoja mume na mke, kutumia mmoja kwa mwingine kuwa kama Yesu.
to use one another to be like Jesus.
Haleluya.
Amen?
Amen.
So, if you see the way you treat your wife,
Kwa hiyo kama unapoona jinsi unavyomfanyia mkeo
and wife, when you see the way you treat your husband,
na mke unavyoona jinsi unavyomfanyia mumeo, utajua,
you know if you want to be more like Jesus or not.
haleluya, kama wewe unataka kufanana na Yesu au la.
Jesus said, forgive.
Yesu anasema samehe.
If you stand, when you stand praying,
Kama ukianza unaposimama kuomba na kama una kitu chochote dhidi jirani yako, msamehe.
if you have anything against your neighbor, forgive. So that means, Abraham, when you stand praying, if you have anything against your wife, you forgive her.
Hii inamaanisha Abraham, unaposimama kuomba, kama una kitu chochote labda dhidi ya Irene, msamehe kwanza.
The same thing, Irene, when you stand praying, if you have anything against Abraham, you forgive him because you have the same father.
Vile vile Irene, unapoanza kuomba, kama una kitu chochote dhidi ya Abraham, samehe kwanza, kwa sababu mna baba yenu ni mmoja.
Amen.
Haleluya.
Now we know that life,
Sasa tunajua kwamba maisha
things can happen. Things can happen.
mambo yanaweza katukia.
Like I told you, for 34 years, my wife and I made many mistakes.
Kama nilivyowaambia, kwa miaka 34 mke wangu na mimi nimefanya makosa mengi, amenifanyia mimi makosa mengi, sote tunafanya makosa, hakuna mtu mkamilifu.
She may make mistakes. We all make mistakes. There's nobody perfect. Look to the Bible.
Tazama Biblia inavyosema, Abraham, Adam, Yakobo, Daudi, wote walifanya makosa.
Abraham, Adam, Jacob, David, they all make mistakes. Solomon, they all make mistakes.
Solomon, wote walifanya makosa.
God knows that we are all full of mistakes.
Mungu anajua kwamba sote tumejaa makosa.
Amen?
Amina.
So, when something happened, suppose Abraham, your wife did something,
La, kwa hiyo kitu fulani kinapotokea, kwa mfano Abraham, mke wako amefanya kitu fulani,
and you say, my wife has done this,
unasema mke wangu amefanya hivi
and you're not happy.
na hujalifurahia, na Mungu
Now, God is not going to take your side
hatakaa upande wako dhidi ya mke wako.
against your wife. Now, Irene, suppose Abraham does something and you're not happy.
Irene, kwa mfano Abraham amefanya kitu fulani na wewe ukifurahia, Mungu hatakaa upande wako kinyume na Ibrahimu.
God is not going to take your side against Abraham. Amen?
Haleluya.
Because Abraham is his son and you are his daughter.
Kwa sababu Abraham ni mwanawe na wewe ni binti yake.
But what God wants is for you to run to God.
Mungu anachotaka ni kwenu nyinyi kwenda kwa Mungu, kumkimbilia Mungu.
Maybe individually you go to God and pray.
Pengine labda kila mtu binafsi unaenda mbele za Mungu na kuomba, oh Mungu, nisaidie nimsamehe mke wangu, nisaidie nimpende mke wangu, nisaidie nimsamehe mume wangu, nisaidie nimpende mume wangu.
Oh God, help me to forgive my wife. Help me to love my wife. Help me to forgive my husband. Help me to love my husband. Oh God, please send your Holy Spirit to bring us together.
Oh Mungu, tafadhali shusha Roho yako Mtakatifu kutuweka pamoja.
He will do that because that's what he stands for.
Atafanya hivyo kwa sababu hicho ndicho alichosimamia.
He's not going to go, he's not going to take side with one against the other. He will not do that.
Hatachukua nafasi kwa mmoja dhidi ya mwingine hata mara moja, afanye hivyo,
Because nobody's right.
kwa sababu hakuna hata mmoja aliye sahihi isipokuwa Mungu peke yake ndio sahihi.
Only God is right. Now I will end.
Sasa taishia, tunaenda katika Waefeso sura ya 5.
We are going to go into Ephesians 5. Amen.
Amina.
Now,
Sasa
when we read Genesis 22
tuliposoma Mwanzo 22 na mstari wa pili.
and verse 2, read Genesis 22 verse 2. For them, maybe you can read from read Genesis 2 verse 22.
Okay. Nasoma Mwanzo 22.
Genesis 22 verse 2.
Mwanzo 22 mstari wa pili inasema, akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Okay. So you see, God asked Abraham, take your only son
Kwa hiyo unaona Mungu anamwambia Ibrahim, mchukue mwanao pekee ambaye unampenda, kwenda ukamtoe.
whom you love, to sacrifice. In the Bible, that was the first time the word love was used in the Bible.
Na Biblia, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza neno upendo lilitumika katika Biblia. Amen.
Amen?
Amina.
The Jew, they say when something appears for the first time in the Bible,
Wayahudi wanasema kitu fulani kinapotokea kwa mara ya kwanza katika Biblia
it defines how God wants it.
inaelezea kile Mungu anachotaka.
Amen?
Amina.
So the first time the word love was used
Kwa mara ya kwanza neno upendo lilipotumika ilikuwa kuhusu matoleo.
is about sacrifice. So love is about sacrifice.
Kwa hiyo upendo, haleluya, upendo ni kuhusu matoleo.
Amen?
Amina.
And then later on in John 3:16,
Alafu ukienda katika Yohana 3:16,
God repeated what he told Abraham
Mungu alirudia alichomwambia Ibrahimu.
in John 3:16.
Yohana 3:16,
And he said, for God so loved the world
Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanae wa pekee
that whosoever believes in him shall not die, shall not perish, but have eternal life.
ambaye kila mwaminie hatapotea, hataangamia na atakuwa na uzima wa milele.
So love, true love, is about sacrifice.
Kwa hiyo upendo wa kweli ni kwa kujitoa.
Amen.
Amina.
Abraham, as you take Irene, you're going to sacrifice.
Abraham, unapomchukua Irene inabidi wewe uje umejitoa.
What are you going to sacrifice?
Utaenda kujitolea nini?
You have to sacrifice your pride.
Utaenda kujitoa ile fahari yako unaitoa kabisa.
You see,
Unaona?
Adam said, that's why the man shall leave his father and mother and cleave to his wife.
Adamu asema ndiyo maana mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe.
And Jesus repeated that.
Na Yesu amelirudia tena hilo.
But look at our culture.
Lakini angalia katika utamaduni wetu,
When a man and a woman get married,
wakati mwanamume na mwanamke wanapooana,
who leaves their father and husband?
nani anayemwacha baba yake na mama yake?
Is a woman.
Mwanamke.
So what was God talking about?
Mungu alichokuwa akizungumzia ni nini?
Why did God say, man, you leave your father and mother?
Kwa nini Mungu alisema mwanamume atamwacha baba na mama?
That's not what we see.
Hicho sicho tunachokiona.
Usually, when a man gets married to a woman,
Wakati mwanamume anamuoa mwanamke, mwanamke
the woman is even going to take the husband name.
ataenda kuchukua jina la mume.
Is that right?
Amen.
So when they get married, we are going to say, Mr., we present Mr. and Mrs. Salim.
Watakapofunga ndoa hapa tutasema jamani, sasa tunawakilisha hapa bwana na bibi Salimu.
Amen? Amen?
Amina.
The wife will leave her father and mother and go to the husband.
Mke ataacha baba yake na mama yake na kwenda kwa mume.
So that's not what the Bible said.
Hicho ndicho Biblia inasema.
But so what is God saying?
Mungu amesema nini?
Let's try to understand.
Wewe tujaribu kuelewa.
You see, every man, they raise them to be proud.
Kila mwanamume wamekuwa kwa kawaida kwamba mwanamume ana majivuno.
Mothers are proud of their boys.
Wamama huwa wanajivunia watoto wao wa kiume.
Fathers are proud of their boys.
Wababa wanajivunia watoto wao wa kiume.
And many times, they want their boy to be married a certain way.
Na mara nyingi wanataka mwanamume akaoe kwa namna fulani.
And when anything happens, it's always, oh, it's a wife fault.
Na kile kitu kinatendeka wakati wote wanasema yule mwanamke ndo amekosea.
But what God is saying, man, all the teaching that your father and mother give you,
Lakini namna Mungu anavyosema mwanamume, mafundisho yote ambayo baba yako na mama yako aliyokupa,
if it's going to have interference with your marriage,
kama yataenda kuchanganya au kusumbua ndoa yako, unayaacha hayo, unamshikilia mkeo.
you leave that and you cleave to your wife. Amen.
Amina.
Now, the word to cleave
Sasa namna kuambatana ni kama vile kuunganishwa kwa gundi, kugandamanishwa.
is like to glue. Take a strong glue
Uwe na gundi ile yenye nguvu, mshikamane kabisa na mjiunganishe pamoja.
and glue something together. Amen?
Amina.
So the husband, Abraham and Irene, are going to be glued
Kwa hiyo Abraham na Irene wataenda kuunganishwa, kugandishwa pamoja na ile gundi ya Mungu.
with the glue of God. Now, when you glue two paper
Na unapogandisha karatasi mbili na ukijaribu kuirarua,
and you try to tear it, you cannot, it tear some of the part here is ugly.
haleluya, unapogandisha karatasi mbili hivi, unapojaribu kuzibandua hivi, basi Itatoka, lakini itaacha sura mbaya kwa upande mwingine.
When you tear two things you glue,
Unapobandua vitu vile vigandisha, kinakuwa kitu kibaya.
it's ugly. Some of the paper here still over there, some of the paper here stick, right?
Hakitabaki na sura yake. Kuna sehemu ya karatasi itakang'ania huku na sehemu nyingine itakang'ania huku.
And that's why Jesus said, what God has put together,
Na ndiyo maana Yesu akasema kile Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe.
don't put it asunder. Amen?
Amina.
If you try, it's going to be ugly.
Kama ukijaribu itakuwa ni jambo ovu.
Amen?
Amina.
Now, like I said, I'll keep it short.
Sasa
I'm going now to a very important point.
kama nilivyosema nitafupisha. Naenda sasa katika sehemu ya muhimu sana.
And that is Ephesians 5.
Na hiyo ni Waefeso sura ya 5.
Let's start from verse 21.
Hebu tuanze katika mstari wa 21.
Amen?
Yes, Waefeso sura ya 5.
Ephesians 5:21. Are you enjoying it so far?
Je, mnafurahia somo mpaka hapo?
I hope I'm not boring you.
Naamini siwafanyi muwe kama vile hamna raha.
Amen? Ephesians 5:20, 5:21.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 21.
Amen?
Sura ya 5 21. Amina.
Ephesians 5:21 says, submitting yourself one to another. You see, submitting yourself one to another in the fear of God. Now, fear here is not being afraid of God, but is respect and reverence.
Yes. Amen. Amen. Bali verse 21.
21.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Now, I want you to listen very well, verse 22 to verse 24.
Hebu msikilize kwa makini sana mstari wa 22 na 24.
Wives,
Enyi wake,
submit yourself unto your own husbands
watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ
Na kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore,
Lakini kama vile
as the church is subject unto Christ,
kama kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake
so let the wives be to their own husband in everything.
nao watii waume zao katika kila jambo.
You see what we just read?
Unaona jinsi Biblia inavyosema, wanaume wengi ataishia hapo hapo.
Many men will stop right there. And they say, woman, submit yourself to me.
Ataambia wewe mke unapaswa kunitii.
God said so.
Mungu amesema uwe mtii.
That's what the Bible said.
Hivyo sivyo Biblia inavyosema, ndio Biblia inavyosema.
Amen.
Amina. Watu wanasoma wanaishia hapo tu.
When you do that, there cannot be any reverence.
Unapofanya hivyo hakutakuwa na unyenyekevu wote.
Amen.
Amina.
Then the wife is like a slave
Kisha mke atakuwa kama vile ni mtumwa au mtumishi, na watu watatumia Biblia kujihesabia haki kwa hilo.
or a servant. And people will use the Bible to justify. But brothers and sisters, read further.
Lakini ndugu na dada, soma uendelee baada ya hapo.
Let's keep reading.
Hebu tuendelee kusoma. Yes.
Amen.
Amen.
Now let's go from 25 to 33.
Sasa twende mstari 25 mpaka 33.
Now I want you to count how many times we say love.
Nataka nyewe muhesabu mara ngapi amesema upendo.
All right?
Amina.
Okay, husband, love, that's moja.
Enyi waume wapendeni, ya kwanza.
Love your wives even as Christ also loved the church
Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, kwa neno, apate kulileta kwake mwenyewe kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hiyo, bali iliyo takatifu, lisiwe na mawaa, lisilo na mawaa.
So men, so ought men
Kwa vivyo hivyo wanaume, kwa vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao.
to love their wives. Mbili, twice.
Mara ya pili.
For the woman is only one to submit.
Kwa mwanamke alisema mara moja tu, mtii, mara moja mtii. Kwa mwanamume Mpaka hapo ametoa agizo kuwapenda wanawake zao mara mbili imetokea.
But for the man, So far, they give him the order to love the wife. We count twice. Let's keep reading.
Hebu tuendelee kusoma.
Amen.
Amen.
But that should be holy. Okay, men ought to love their wives as their own bodies.
Waume kama miili yao wenyewe.
He that loveth his wife, 3 times.
Ye ampendaye mkewe, mara ya tatu hiyo,
All right, he that loveth his wife, loveth himself.
ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
For no man
Maana hakuna mtu
ever yet hated his own flesh,
anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, na kama Kristo naye anavyotendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa vya mwili wake
but nourishes and cherisheth it even as the Lord the church. For we are the members of his body, of his flesh, and of his bone.
na kwa mfupa wake.
For this cause, man shall leave his father and mother and shall be joined to his wife, and their two shall be one flesh.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Like I said, the mindset
Kama nilivyosema, ufahamu wa watu ama akili za watu,
that the man is coming, the mindset, the way he was brought up, coming, he must surrender that
mwanamume mwanamume kulingana na ufahamu wake jinsi alivyolelewa kwamba anatakiwa asalimishe hicho,
and must learn to love his wife
na anatakiwa ajifunze kumpenda mkewe ili kwamba wawe mmoja.
so they can be one. That is a scripture.
Hilo ni andiko,
Amen. That's not Brother Muriel who said that.
hilo sio kutoka mimi ndugu Muriel nimesema, hilo ni andiko, na hatujamaliza bado.
That is the scripture. And we are not finished yet. Let's keep reading.
Hebu tuendelee kusoma.
Amen. This is a great mystery.
Amen. Hii ni siri kuu.
But I speak concerning Christ and the church.
Mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa.
So as a husband and wife is a mirror of what God is doing with his bride.
Kwa hiyo mume na mke ni kioo kwa kile Mungu anachofanya na bibi harusi wake.
So you see how God loves you?
Unaona jinsi Mungu anavyokupenda,
That's how God wants a husband to love the wife.
ndivyo Mungu anavyotaka mume ampende mke wake.
Amen.
Amina.
Now let's continue.
Na tuendelee.
Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself.
Hata hivyo, kila mmoja wenu binafsi, kwamba mpende mke wake kama vile anavyojipenda mwenyewe.
So you see, one time Paul gave the command to women, submit yourself.
Mnaliona hilo? Mara moja Paulo aliwapa agizo wanawake wajisalimishe kwa waume zao.
And like I said, many of us men, we like to be masters.
Na kama nilivyosema mwanzo, wanaume tunapenda kuwa mabwana na tunaishia hapo,
And we stop there. But that's not the whole world.
lakini sio neno lote.
You keep reading 4 times.
Endelea kusoma. Mara nne Mungu
God, through Paul, was telling the man, you should love your wife as yourself.
kupitia Paulo alikuwa anamwambia mwanaume, unapaswa kumpenda mkeo kama unavyojipenda mwenyewe.
The reason, because that represents the image of God.
Kwa sababu hiyo inawakilisha taswira ya Mungu.
Because God so loved us.
Kwa sababu Mungu ametupenda sisi.
The bride didn't give his life for Christ.
Bibi harusi ya kutoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, ilikuwa ni Kristo
It was Christ who gave his life for the bride.
ndiye alitoa maisha yake kwa ajili ya bibi harusi.
Amen.
Amina.
Now let's, so, and it says here, I'm going to read again.
Anasema hata hivyo, kila mmoja wenu
Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself.
mtu binafsi ampende mkewe kama vile anavyojipenda mwenyewe.
And the wife see that
Na mke uone kwamba
she reverence her husband.
atamheshimu mume wake.
Now let me ask you all a question.
Hebeni, ngoja niulize nyote swali.
The day you gave your life to Christ,
Siku ulipompa Kristo maisha yako,
maybe the pastor preached a message
pengine mchungaji alihubiri ujumbe ambao ukagusa moyo wako.
that touched your heart. Amen?
Amina.
Maybe an evangelist preached and it touched your heart and you went to the altar and you repent.
Pengine leo mwinjilisti alihubiri ikagusa moyo wako, na ukaenda madhabahuni na ukatubu, ukalia, unasema Mungu nakupenda.
You cry. You say, God, I love you. Does God beg you to love him?
Je, Mungu alikuomba wewe umpende?
Because you came to realize that God became flesh to save you.
Kwa sababu ulikuja kutambua kwamba Mungu alifanyika mwili kukuokoa wewe.
And because you saw that, you love him.
Kwa sababu uliona hilo, ukampenda.
And God wants a representation for the man and the human beings.
Na Mungu anataka mwakilishi kwa wanadamu.
So that's why he said, when the husband so loved the wife, when the wife sees that, the husband will never back submit yourself.
Ndio maana akasema wakati mume anapompenda mkewe na mwanamke anapoona hicho, wala mume hatamwambia mke lazima unitii, atatii mwenyewe.
It's a natural love affair.
Ni upendo, ni habari ya mapenzi ya kawaida.
It's the same love affair between you and Christ.
Ni upenzi ule ule kati yako wewe na Kristo.
Because all of us, brothers and sisters, we are the bride.
Kwa sababu sisi sote ndugu na dada, sisi ni bibi harusi.
But now, when God comes down to the human, he said, her husband, wife, the husband representing Christ,
Lakini sasa wakati Mungu aliposhuka katika mwili, akamua mume anamwakilisha Kristo
and the wife representing the bride.
na mke anawakilisha bibi harusi.
When the wife so love, when the husband so love the wife,
Wakati mume anapompenda mkewe, kisha mke atakapoliona hilo atamtii, atanyenyekea kwa mume, atajitii, atajisalimisha kwako.
then the wife, seeing that, give reverence. She submits herself. Amen. Amen. So I'll be ending here.
Kwa hiyo naenda kuishia hapa, kama vile Paulo alivyosema, hiyo ni siri kuu.
As Paul says, that's a great mystery. Amen.
Amina.
And when we come to Christ and we realize what he's done for us,
Tunapokuja kwa Kristo tunafahamu na kutambua kile alichotutendea, ametufia, tunahitaji kumuishia yeye.
that he died for us, we want to live for him. And God wants that as a model. God wants that as a model
Na Mungu anataka huo kama mfano kwa mume na mke hapa duniani.
for husband and wife on earth. Amen. And now, in ending here, I will invite people who don't know Christ.
Amina. Katika kumalizia hapa, nawaalika wale watu ambao hawajampokea Kristo.
You are living in darkness.
Unaishi gizani ndugu yangu.
Amen.
Amina.
I'm not talking about knowing the message that we preach,
Sizungumzii kuhusu kuujua ujumbe na namna ya kuhubiri.
but I'm talking about Jesus Christ who died for you.
Nazungumzia kuhusu Yesu Kristo ambaye alikufia wewe.
Amen.
Amina.
If you live without Jesus Christ, you live in darkness.
Kama unaishi bila Yesu Kristo, unaishi gizani.
You can tell yourself, I wake up, I eat, but you're dead while you're living.
Unaweza kujiambia mwenyewe, nimeamka, nakula, lakini umekufa wakati uko hai.
Because Jesus Christ is the only light.
Kwa sababu Yesu Kristo yeye ndio nuru pekee.
So as you go home, if you don't know Christ today, you ask yourself the question, do I want to continue living in darkness?
Na unapoenda nyumbani, kama hujamjua Kristo siku ya leo, hebu jiulize mwenyewe swali. Je, bado napenda kuendelea kuishi gizani au nataka kuishi katika nuru?
Or do I want to live in light? Where do I want to spend eternity?
Mahali nitakapoenda kuishi milele yangu wapi?
Do I want one day to be part of the marriage supper?
Nataka siku moja kuwa sehemu, kuwa katika sehemu ile karamu ya harusi.
Do I want one day, look, you see I was sitting here and all of a sudden I heard rejoicing.
Nataka siku moja, unaona kama nimekuwa nimeketi hapa, ghafla tu nikaanza kusikia shangwe, nikasikia watu wanacheza, nikana kila kitu.
I heard dancing. I heard everything. When I turned, it was a bride.
Nilipokuja, nilipogeuka, ilikuwa ni bibi harusi.
They are bringing the bride in.
Wanamleta bibi harusi ndani.
It was a great rejoicing.
Ilikuwa ni furaha kuu.
God is showing us that is what is coming.
Mungu anaonyesha hicho ndicho kinachokuja.
But this one here is nothing compared to what is coming.
Ili hapa si chochote ukifananisha na hicho kinachokuja.
Amen.
Amina.
So today, you came to this wedding.
Kwa hiyo siku ya leo umekuja katika harusi hii, umecheza, umefurahia.
You dance. You dance. If you don't know Christ, do you want to be at a great wedding
Kama humjui Kristo, je, unataka kuwa katika ile ndoa kuu kati ya Yesu Kristo na bibi harusi wake?
between Jesus Christ and his bride? When you go home, think about that.
Unapoenda nyumbani, wazie kuhusu hilo.
The dance we have here, that's nothing
Ile furaha tuliokuwa nayo hapa shangwe